Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hichi ni chombo cha habari cha Masjid Songea TV na tuko pamoja, tuko live ukiwa kama naibu spika wa Baraza la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, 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 kitambaa kipo mbele, kitambaa kipo mbele, hakionekani vizuri, lakini kitambaa kipo mbele.
Nadhani umemsikia hatibu juu ya kuhamasisha amani kutokana na uchaguzi ambao uko mbele yetu. Je, kama ni kiongozi unalizungumziaje jambo hili?
Jambo la msingi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama salimini, na leo tumetimiza siku muhimu ya kusali salatul Idi.
Jamani, kitambaa kipo mbele.
Na kuelekea swala la uchaguzi, ni kweli kwenye dini zote mbili zimezungumza masuala ya kupiga kura. Tuombe tu taifa letu tuwe na amani, tuwe na umoja, tuwe na undugu, tusigombane, tusibaguane.
Kabla zakati fitri kwa Selemani Sele
Kila mtu ana haki ya kugombea, kila mtu ana haki ya kumchagua anataka kumchagua, na tuwe na amani katika taifa letu. Tumwombee rais wetu Mama Samia na viongozi wake wote walikuwa wanamsaidia kila uzima na afya, ili naye aweze kusimama vizuri na atuongoze tena kwa miaka inayokuja.
Inshallah, nikutakie Idi njema, Idi Mubarak.
Amina.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Ilala, ni uko live kupitia chombo cha habari cha Masjid Songea TV.
Zungu
Tumemsikia hatibu wetu kama alivyotueleza juu ya suala la amani katika nchi yetu, tukizingatia kwamba mbeleni tuna uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ukiwa ni diwani wa kata ya Ilala, unalizungumziaje jambo?
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuwatakia Idi Mubaraka wakazi wenzangu, kwa maana wananchi wa kata hii ya Ilala na Watanzania wote kwa ujumla.
ala
Jambo la uchaguzi, hakuna asiyejua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kama ni mwaka wa uchaguzi, viongozi wetu wa dini kuhubiri amani ni jambo sahihi na ndio miongozo ambayo ametupa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini miongozo pia aliotupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu kuishi kwa amani na upendo. Hivyo basi viongozi wetu kutuhubiria amani katika mwaka huu wa uchaguzi ni jambo sahihi, na mimi binafsi naliafiki.
Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Zungu, Mzee Mtika anataka kuone, Mzee Mtika, Omar Mtika, Simba Sports Club anataka kuone.
Na sisi kama viongozi ni wajibu wetu pia kuhakikisha kwamba tunahubiri amani katika kipindi hiki cha uchaguzi na wakati wote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nimefarijika kuona kwamba sehemu ya hotuba ya leo imezungumzia swala zima la uchaguzi, lakini vile vile kumwombea heri Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili amani iweze kutamalaki katika nchi yetu na iendelee kudumu katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi ni jambo naona ni kubwa zuri, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwamba wakazi sisi wa kata Ilala na tuseme Tanzania kwa ujumla bado tuko katika hali ya amani katika nchi yetu.
Isa, Isaega, Isaega, Isaega.
Nikutakie Idi njema.
Amin inshallah. Shukrani sana.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tuko katika viwanja hivi vya Masjid Taqwa Bungoni kwa ajili ya kuendesha swala hii ya Idi, na tunaye msikilizaji na mtazamaji wa Masjid Songea TV. Tumuulize jina lake na ameionaje hutuba, ameielewaje hutuba ya leo. Nani jina lako?
Naitwa Alhabib Kasimu Mzee Wesu. Kwanza niseme alhamdulillah na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa katika viwanja hivi na kuifanya ibada hii ya hija namna inavyotarajiwa katika kila mataifa, alhali kwamba tumekubaliana kwamba kweli Idi ni leo na si jana.
Haya, Abdalla CCM.
Kweli Idi ni leo, mwamko umeonekana na watu wameonekana na wamefika.
Yusuf Kituli, Yusuf Ali Migomba unaitwa.
Jiulize waliofika jana au jana waliofanya Idi ilikuwa vipi Idi hiyo na swala hiyo ilifanyika vipi?
Haya, na Mzee Samata umechukua kikoti chako. Yeah.
Lakini ambao leo wamekuja kwenye Idi wameshuhudia kweli, na kweli hii ndio taratibu. Haitakiwi mtu ufuate mahala pengine, kwa sababu kila taratibu inayofanyika kwa nchi yake au kila jambo linalofanyika kwenye taifa jingine basi lina utaratibu wake. Utaratibu wetu sisi ni huu, amani ipo na watu wameonekana, na hii ndio Idi hasa. Mashaallah, niseme shukrani inshallah.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, katika swala kama hili tunakuwa nao ndugu zetu wa aina mbalimbali, na leo tuko nao ndugu zetu wasiosikia ambao ni viziwi, na watakuwa na mkalimani yao ndugu yetu Masudi Shaban Amani, ili kupata jambo hili ambalo na wao ni ndugu.
Abdul Joka.
Nipende kumuuliza Ndugu yangu, kwamba umeisikiaje hotuba ya leo, umeielewaje?
Mama Sumaya, popote ulipo, naomba tuonane. Mama Sumaya, tuonane mahala popote ulipo.
Na hatibu amezungumzia masala ya amani, kama wewe je, unalionaje jambo hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi yake pia tunabudi kumshukuru Allah na mtume, kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Mimi nimekuja hapa msikitini, nimesikiliza hotuba kwa uzuri na nimeona hotuba imeenda vizuri sana. Jambo la msingi la kuongezea kidogo kwamba ndugu zangu Waislamu wote ambao tumefunga Ramadhani imeisha na tumevumilia sana mengi, hatimaye mpaka Ramadhani leo imeishia, na hapa naendelea kufunga, lakini mwaka ujao kwa mwenye kuwa na uhai. Na kama Sheikh alivyozungumza kwamba Ramadhani imeisha, lakini pia muhimu tuunganishe na funga sita, tufunge siku sita kama vile tunavyofunga masiku mengine, siku ya Jumatatu na Alhamis. Kwa hiyo muhimu sana tuweze kufunga, Waislamu wote tuendelee kufanya mambo mema kama vile tukivyofanya mambo mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusibadilike na kurejea tena nyuma kwa matendo mabaya. Inshallah, naona haya yanatosha. Namshukuru sana.
Asante sana, asante sana watazamaji wa Masjid Songea TV. Tulikuwa katika viwanja hivi kwa ajili ya kuswali Idi ya Eid al-Fitr. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie saumu zetu na atupe sifa ya uchamungu kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuja kabla yenu, na lengo ni kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie ucha Mungu, utupe taufiki katika nyoyo zetu, utuondoshee maradhi katika miili yetu, na wale wote ambao hawakufunga kwa ajili ya maradhi waponyeshe maradhi yao ili wafunge Ramadhani zilizopita. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullah. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki kipindi hichi, nyuma ya kamera tulikuwa naye kakaangu Abubakar bin Amiri, mchanganyaji picha na fundi mitambo ni Raha Salma Matola, na mimi ni mtangazaji wako Mikidari bin Abdallah. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.